Unasikiliza ECN Radio 99.9 FM, station yako nambari moja ya kijamii. Kwa habari zaidi na burudani, sikiliza ECN Radio.
99.9 FM.
Sauti ya mkulima. Sauti ya mkulima. Sauti ya mkulima. Sauti ya mkulima. Tunapaza sauti yako. Sikiliza makala haya kila siku ya Jumamosi kutoka saa 2:30 jioni. Pata elimu ya ukulima
Kila siku, na hiyo kusave pesa kila siku ni kazi ngumu sana, so tukaona tufungue sacco ndo at least.
ukiwa naye Doris Machaki. Usikose.
Hujambo msikilizaji wangu popote ulipo, natumai umzima na karibu kwenye makala yetu ya Sauti ya Mkulima, ambapo leo tunaangazia mmea wa miraa ambao unapatikana kwa sana katika kaunti ya Embu, sub-kaunti ya Mbeere Kusini. Jina langu ni Doris Machaki. Mmea huu wa miraa umekuwa kama njia moja ya kuwanufaisha wakulima wa eneo hili, kwani hali ya kimaisha ya kifedha imekuwa shwari kabisa. Katika miaka ya 70 hadi 90, eneo hili lilikuwa mojawapo ya maeneo ambayo yaliweza kupokea chakula cha msaada kutoka kwa serikali, lakini kwa sasa hali hii imebadilika, kwani wakaazi wa eneo hili wameweza kujimudu na kuimarika kimaisha kutokana na mmea huu.
Kwa majina naitwa Dickson Ereri na mimi ni mkulima wa miraa. Aswa miraa kulingana na vile ninajua ile miaka nimekuwa nikilima imekuwa na faida. Kwa hivyo hata naona miraa inaweza kukuajiri na ukuwe na mapato makubwa hata kuliko yule mtu ameajiriwa. Hata saa ingine mimi huwa sioni haja ya kulima chakula sababu ile pesa ninapata inanisaidia kununua chakula na inabaki ya kufunza watoto.
Kuwepo kwa mmea huu pia kumewezesha uzinduzi wa mashirika tofauti ya kifedha inayowasaidia wakulima katika uwekezaji wa pesa wanazozipata kutokana na mmea huu na pia kuwapa mkopo ili kujiimarisha katika nyadhifa mbalimbali kama vile ujenzi, kuweka biashara thabiti na njia nyinginezo za kujiendeleza kimaisha.
Kwa majina naitwa Monique Ben ama John Moniki. Mi ni chairman wa Bemtraf Sacco. Bemtraf means Mbeere Muguka Farmers and Traders Sacco. Sacco yetu inahusika sana na ukulima wa miraa, wauzaji na wakulima. Tuliona ni vizuri tuanzishe hii sacco sababu wakulima wengi wa miraa inauzangwa asubuhi na jioni na pesa yake ni ya kila siku, na hiyo kusave pesa kila siku ni kazi ngumu sana. So tukaona tufungue sacco ndo at least mtu akitoka kwa soko akiuza miraa yake aweze kusave, sababu hiyo mambo ukiushikashika pesa kila siku kusave ni ngumu sana. So tukafungua sacco, tukaregister, it's an official sacco, ndo tuweze kusaidia wakulima na wale watu wanauzanga miraa.
Mashirika haya pia yameungana moja kwa moja na serikali ili kusaidia katika ukuzaji na uuzaji wa miraa kama anavyoeleza John Moniki.
SACCOS ya zote katika hii area ama from Embu County walishikana pamoja wakaform union ile inaitwa Mbeere Embu Miraa Cooperative Union. Hiyo union ndio the umbrella body ya SACCOS zote. Kupitia hiyo union tuliweza kupata representative kwa the Miraa Task Force team ile ya national yenye ilianzishwa na Uhuru ya kushughulikia mmea wa miraa after 2016 vile alisema miraa ni cash crop, so akaanzisha hiyo task force ikafanya research na akachagua another team yenye inafanya mambo ya implementation ya hiyo report alipewa. So tuko na representative anaitwa Nyombe Kothe ambaye ndiye chairman wa Mbeere Embu Miraa Cooperative Union. Kushirikiana pamoja na serikali kuu, the national government, kuna miradi kadhaa ambayo imeanzishwa kushirikiana na hizi SACCOS, sababu the national government lazima ifanye kazi na wale watu wako huku chini kwa ground ambao ni members wa SACCOS. Serikali tuliketi chini tukaona kuna umuhimu wa kutafutia watu maji, sababu nayo miraa wakati wa kiangazi ndo inapeanga watu mapato mzuri, na kama hakuna maji ya kulima ni ngumu sana kuweza kulima miraa.
Kwa hivyo serikali kuu ikatoa pesa 1 billion ambayo hiyo kamati iliketi chini ikaona ni muhimu waanzishe project za maji, wakatengeneza earth dams. Katika Embu County tuko na earth dams sita, tuko na boreholes tano, zote ziko distributed within Embu County.
Hali ya kiuchumi pia imeimarika kwa kasi sana kwa sababu ya kuwepo kwa pesa za kila siku. Wakaaji wameweza kujenga manyumba isiyo duni na watoto wanasoma bila shida ya kukosa karo. Serikali pia inachukua mujibu wa ujenzi wa barabara katika sehemu hii ambapo usafirishaji wa miraa kwenye sehemu mbalimbali nchini kama vile Nairobi, Garissa, Wote, Nakuru na maeneo mengine yameimarika. Kufikia hapo, msikilizaji wangu, naomba kuchukua pumziko kidogo. Nitarejea baada ya muda usiokuwa mrefu na mengi zaidi. Kumbuka hii ni stesheni nambari moja nchini katika kuhamasisha jamii, ECN Radio. Usibanduke.
99.9 FM.
Je, wewe ni mkulima wa mahindi, miraa au maharagwe? Dawa ya Actara Broad Spectrum sasa ipo madukani. Dawa hii inaangamiza wadudu kama vile nzige, viwavi jeshi almaarufu kama katapila. Actara inapatikana kwa shilingi 300 pekee kwa chupa ya mililita 100. Kwa maelezo zaidi, tembelea tovuti yetu ya actara.com ama agrovet yoyote iliyo karibu nawe. Actara, kwa ukulima bora.
Karibu tena msikilizaji wangu, na kama waingia sasa hivi, usiwe na shaka kwani upo mahali panapofaa. Hiki ni kipindi cha Sauti ya Mkulima na leo tunaangazia ukulima wa mmea wa miraa ambao umekithiri sana katika eneo la Siakago katika kaunti ya Embu. Msikilizaji, licha ya mmea huu kuwa na manufaa mengi, kuwepo kwa fedha kwa wingi kumesababisha ndoa za mapema na watoto kuacha shule ili kuingia kwenye shughuli ya upanzi na uuzaji wa miraa. Kwa kweli vijana hawa walioacha masomo ukiwatazama wameimarika kifedha ukiwalinganisha na walioendeleza masomo hadi chuo kikuu, kwani pia hali ya ajira imekuwa si hali tena. Baada ya kuhitimu kutoka kwenye vyuo vikuu, wanawapata walioacha masomo na familia na maisha mazuri. Ajabu ni kwamba vijana waliosoma wanao uwezo wa kuimarisha ndoa pamoja na maarifa ya kuweka akiba. Caroline ni mama aliyeathirika na hali hii ya ndoa za mapema na ana jambo la kusema kuhusu jambo hili.
Mimi niliolewa nikiwa msichana mdogo wa miaka 16 baada ya kuacha shule form 2, nikaenda nikaolewa. Bwanangu huyo time alikuwa mzuri, akaniambia vile atani take care, kila kitu alikuwa ananipea, kama ni pesa nikimuitisha mimi alikuwa ananipea. Lakini mimi sijui saa hii nini shida yake. Amekuwa mtu wa kutoka toka nje ya ndoa, mara wiki mzima hajarudi nyumbani, sijui kwenye ako. Niko na watoto watatu, sijui nitafanya aje, maisha ya ndoa imekuwa ngumu. Nikimpigia simu hachukui, nikimtumia message pia reply me, hata saa hii sijui nitafanya nini. Natamani tu nirudi kwetu sababu najuta mbona niliolewa nikiwa mdogo hivyo. Akishaenda hivyo anaenda wiki mzima, nikimpigia simu hataki kuniambia kwenye alikuwa. Na hata akirudi nyumbani nimuulize ulikuwa wapi, ananichapa, ananichapa kila siku, nakuwa tu na maumivu ya kuchapwa na bwana yangu. Na bwana yangu alikuwa mzuri tukianza, mimi hata sijui nini ilikuwa nimekuwa shida yake siku hizi. Natamani tu nirudi kwetu, lakini nitafanya nini? Niko na watoto watatu, sina hata kazi, sijui nitoe pesa wapi nikishamwacha. Maisha ya ndoa imekuwa ngumu, hata najuta tu, natamani tu singeolewa.
Hali kadhalika, vijana wengi wametumbukia katika utafunaji wa miraa, hali inayosababisha madhara ya kiafya. Ingawa wengi wanaamini kuwa ukitafuna miraa unapata nguvu za kufanya kazi kwa muda mrefu, iwe shambani, ujenzi, pamoja na nguvu za kufanya mapenzi. Wengine hutafuna miraa kama njia moja ya kujipa riziki, haswa kwenye vilabu na maeneo mengine ya kujipa raha, kwani inapunguza uwezekano wa kupata usingizi. Jasma Kimathi ni daktari katika hospitali ya kibinafsi hapa Siakago na ana maelezo zaidi kuhusiana na madhara ya miraa.
Jina ni Jasma Kimathi, daktari kutoka hospitali ya Siakago. Okay, maoni yangu kuhusiana na utumiaji wa miraa ama muguka kama daktari ama kwa kielelezo cha udaktari ni kusema kwamba utumiaji wa hiyo madawa Inasababisha madhara mengi sana kwa vijana, na hasa si vijana peke yake, pia wazee ambao tunajua mboma zao zimeharibika. Tukiangalia kwa vijana, tunajua kwamba magonjwa kama vidonda za tumbo zinaletwa na utumiaji wa miraa. Vile ya kwamba mtu anakuja anatumia dawa kulingana na watu wengi sana wanakuanga wamenyunyuzia hiyo miraa dawa, ya kwamba hawangoji siku zake za hiyo dawa kumalizika ili waweze kwenda kuuza hiyo miraa. Hivyo kwamba unapata watu wengi wameuziwa hiyo miraa anaitafuna kama kwamba haijaisha hiyo dawa yenye imenyunyuziwa haijaisha nguvu. Hiyo inaleta madhara kubwa sana kwa watu na hasa vidonda vya tumbo. Tunaona watu wengi wamekuja hospitali, na hasa wale watu wengi kiwango kile kikubwa tunaona huku hospitali watu kama 200 hivi 300 kwa mwezi, wale wengi wamekuja na ugonjwa wa vidonda ya tumbo. Tena tukiangazia katika jamii ama familia, wengi wamepoteza familia zao, ya kwamba unapata mwanaume amezidiwa na nguvu za kuweza kukimu bibi yake katika nyumba. Hii inasababisha ndoa kuvunjika na haswa wengi kutorokea mahali pengine na wengi kutumia madawa zingine za kuongeza nguvu. Na hiyo haswa ukiangalia bwana na bibi inaleta mashida mengi sana sana. Yani kweli inaweza sema kwamba miraa inapunguza nguvu za kiume.
Wakulima pia wana maoni mbalimbali kuhusiana na suala hili nzima la ukuzaji na uuzaji wa miraa.
Majina yangu naitwa Samuel Muriithi kutoka Chicago. Kwanza niseme miraa imesaidia kwa njia mingi, kasomesha watoto, nimejenga, nimenunua shamba na inanisaidia kwa njia zingine, nimenunua mifugo. Kwa hivyo nasema miraa iko na manufaa mingi sana. Asante.
Kwa majina naitwa Dominic Jage. Mimi miraa, mimi nakuanga mkulangi wa miraa. Wakati nimekula huanga naona ikinisafia pesa hata kuliko pombe. Ile kitu natumianga ni jugu, tropic kama za 10, alafu na sigara kidogo tu, hiyo ingine naona hizo zingine ni savings.
Je, kanisa nalo lina maoni gani kuhusiana na ukuzaji wa mmea huu unaoleta manufaa kwa wakulima na kwa upande mwingine inadhuru maisha ya afya ya wengi? Je, kanisa linashika mkono na kubaliana na upanzi wa miraa? Apostle Patrick Gitundu ambaye ni mchungaji wa kanisa la Jesus Flock Sanctuary katika eneo hili la Siakago anakashifu suala hili na ana maoni yake kuhusu suala hili la dini na maoni yake kuhusiana na biashara iliyokolea mtaa huu anakohudumu.
Mimi ni mchungaji naitwa Apostle Patrick Kitundu, askofu wa kanisa linaitwa Jesus Flock Sanctuary na headquarter yake ni hapa katika mji wa Chicago, Embu County. Na eneo hii ni eneo ambayo imekuwa na changamoto ya huu mumea ambao unaitwa muguka, ambayo ni aina ya miraa. Tumegundua ni mumea ni mmojawapo ya madawa za kulevya ama mihadarati, na iko na madhara sana. Hata kwa madaktari wameeleza hii mumea uko na madhara ya kiafya na kimaisha, na pia watu wameshikika sana. Hata vijana siku hizi shule hawaendi wengi kwa sababu wako na pesa ya miraa na wanatumia pia madawa za kulevya sana. Hii miguka haiko peke yake, iko na uharifu wake wa mawazo na afya, na pia inavutia madawa mengine ya kulevya kama vile bangi na heroin na madawa yale mazito na ulevi sana, na tena ukahaba. Hizo zote ni kama zimeshikana, zimeharibu jamii nyingi sana na hasa vijana. Na kwa sasa kile kiwango cha watoto hawaendi shule, hawafiki hata secondary, wengine wanatokea primary, early primary ni wengi sana kwa sababu wameshikwa na hii biashara wanaita biashara ya miraa. Wengine ni kupanda, wengine wameajiliwa katika uvunaji, na wengine kupeleka soko, na wengine usafirishaji. Kwa hivyo imeshika watu wengi sana na iko na pesa, lakini ni pesa ile inaweza kusemekana ni ya uharifu, inaharibu. Ni kama vile madawa za kulevya iko na pesa, lakini inaharibu maisha ya watu wengi, na hivyo ndivyo kumekuwa katika eneo hii yetu, na watu pia wamefika kiwango hawana haja na Mungu, hata kanisani huwapati, hata maombi hawapati, kwa sababu walishikwa kazi wanafanya hata Jumapili usiku na mchana. Na kwa hivyo kama kanisa tumeona ni hasara kuu, na pia inapoendelea itakuwa imeangamiza watu wa eneo hii na familia zinaendelea zikiisha.
Aidha, Apostle Patrick anaeleza kuhusu mikakati mwafaka itakayowezesha wakaaji kuhusika na ukulima wa mimea mingine isiyo na madhara kwenye miili ya binadamu na kwenye familia.
Na tunawa encourage waanze kazi zingine, biashara zingine zilizobarikiwa, zilizo na faida, na kilimo, warudie kilimo cha kwanza kama vile kupanda mimea ya chakula, maharagwe, mahindi kama kasava, na pia mimea ingine kama kilimo cha horticulture cha matunda, kwa sababu eneo hii inawezekana na itawaletea manufaa. Na kwa hivyo, kwa sababu sio rahisi kuachisha hawa watu mara moja, sisi tumeona hata tukishinda tukiwaambia waache ndio wanaendelea zaidi. Tukaona kama mchungaji ni vizuri tuingilie katika maisha ya nyumbani na ya watu na ya kilimo, tuweze kuleta na kuelekeza kwa kilimo tofauti ambacho pia kiko na faida, kitaleta pesa kwa kushughulikia maisha yao, na pia kitawapatia nafasi ya pia kuweza kwenda kanisani mchana, kwa sababu hawa watu hata usiku hawalali. Kwa hivyo tumeanza mikakati ya kufikia watu wa eneo hii na kuanza na kuelekeza kwa kilimo biashara, kilimo bora ambacho watapanda mimea ya chakula ambayo kutakuwa na chakula cha kutosha, na pia watapata faida ya kipesa na watajiinua kimaisha.
Msikilizaji, makala haya ya siku ya leo yamekuwa ya kuhamasisha jamii zaidi kuhusu mmea huu wa miraa ili tuweze kufahamu haswa umuhimu wake katika jamii ya Wambeere, na kwa upande mwingine madhara yanayoambatana na matumizi ya miraa, kwani sio mmea tu wa kuleta fedha, mbali pia unatumika kama dawa za kulevya ambao wengi wetu wameshuhudia ukitumika na wengi nchini kote. Aidha, makala haya yameletwa kwako msikilizaji ili kukuhamasisha kuhusu ukulima wa mimea mingine inayoweza kukua na kunufaisha jamii katika eneo hili. Kufikia hapo, msikilizaji wangu, natoa shukrani zangu za dhati kwa kuwa nami hadi mwisho wa kipindi hiki cha Sauti ya Mkulima ambacho kinakujia moja kwa moja kutoka stesheni nambari 1 nchini ECN Radio kila Jumamosi saa 2:30 jioni. Kwa niaba ya waliofanikisha kipindi hiki kutoka hapa studioni, wakiwemo waelekezaji wangu Bwana Kitua na Bi Emma, nasema asante sana na Mungu awabariki. Nimekuwa wako Doris Machaki, hadi wakati mwingine.
99.9.